Oho.
Kutoka Kigali, Rwanda, mambo bila shaka yamekuwa burudani.
Huwezi kutoka Tanzania ukavuka mpaka pale Rusumo ukaitafuta Rwanda, halafu uje kutoa sare, halafu uje kutoa sifuri. Mimi sio dunduka, niseme tumecheza mpira takatifu, mpira limebarikiwa, mipasi minofunofu, El Merreikh ameumia. Tuacheni tujisifunyie Yanga, tunajua goli la baba Musonda na Clement Mzize. Rwanda ni kama nyumbani, wananchi tumeenjoy, tumemkanda Msudani, El Merreikh ni hoi, pasi kama milioni, yani eroi eroi. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi, pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Ondosha mkosi kwa niaba ya Mzize, ondosha mkosi kwa niaba ya Musonda, ondosha baba, ondosha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi.
Mikosi.
Safi kabisa.
Yaani hapo umeondoa mikosi.
Nimepoa, sina dhambi, naenda Tanzania sina dhambi.
Sasa hiyo mikosi inatoka wapi? Kwa sababu ya Yanga.
Tanzania brother, sasa hivi wanajadili huko Tanzania ifanywe timu ya taifa, iwe isiwe, iwe isiwe.
Hii Yanga ifanye timu ya taifa.
Wale Skaria kachanganyikiwa. Kwanza niseme shirikisho la mpira Tanzania kazi kubwa wanafanya chini ya Wallace Karia, tunawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri, na nimepata za ndani wanajadili Yanga ndo iwe timu ya taifa.
Lakini kuna wachezaji wa kigeni sasa itakuwa ngumu.
Hivyo hivyo Mama Ismaili nimelipitisha, nimeiona Yanga iwe timu ya taifa. Nimemwagiza Msigwa afanikisha hili na waziri wa michezo.
Kauli ya amiri jeshi hiyo. Watu wanashangilia.
Watu bwana brother
Hapo sisi tutakuwa kwenye hadhara ya wapi hapo sasa? Hapo kama naona sasa mashabiki wa timu nyingine wanavyonungunika sasa hapo.
Mputa anakwambiaje? Unaenda Ndola Zambia, safari na gundu katika mitandao ya kijamii, social media zote, habari zilizotrendi za Yanga.
Sasa bwana wewe.
Nakwambia wameenda na basi Zambia madunduka, wana sita sita njiani, mara wanazomewa, mara wanalalamika, mbona nyie mjatoa mabasi? Sisi tumeambiwa watu wa Dar es Salaam wanaotaka kwenda mikoani ndio wamejaza mabasi kibao. Wao wenyewe kwa nini umechagua kuja huku? Burudani.
Amini mpango na ofisi.
Wamepanga ofisi, wameona kabisa Mputa kule haendi kupata burudani. Burudani ndio maana wamesemaje, wameona Mputa huyu anastahili furahi.
Kule kwa ameenda kina Zai.
Wao wenyewe wanakuja wanafanya interview na enjoy. Brother, watu walioangalia mpira wa madunduka usiku wakilala wanatoka vipele. Wallahi.
Bana wewe, yaani ule mpira unatoa vipi?
Wanatoka na vipele. Alafu akija akiangalia mechi ya Yanga, mikosi ndio inaondoka. Brother, umechitiwa na demu wako. Umefanyaje? Rudia mechi za Yanga, ingia zako YouTube, angalia mpira pale chwa, madhambi yote yanafutika. Demu wako anarudi. Stress za unadai, mtu anakudai, brother, mtu anakudai.
Unajua unaunganisha vitu serious, unaunganisha mapenzi hapo.
Sio mtu anakudai. Mimi nataka hela yangu, sijui na nini. Tulia. Tulia. Angalia pira Yanga akudai tena. We sasa hivi kopa au mfuate brother mpige kofi. Hawezi kurudishia kwa sababu we Yanga umeshinda.
Arudi. Wewe bana wewe.
Arudishi. Brother, mimi yoyote nampiga afu mtu arudishi.
Unatafuta kesi, tuko ugenini hapa.
Nakwambiaje hii Rwanda wenyewe Rwanda imefurahi.
Tuko kwa watu wanao.
Paul Kagame sasa hivi anairudia tu, Mheshimiwa Kagame anarudia ile mechi. Oh, this is proclaims as well. Oh, ya watu whole jeshi. Mambo kama hayo bwana.
Bana sasa safari hii batana shaka njiani huko mambo yatakuwa burudani tu sasa.
Brother anasemaje? Tanzania sirudi tena mwenzenu nawaambia. Rwanda staki mimi.
Hutaki. Hebu endelea.
Nasemaje? Sikiliza Mputa, mimi Tanzania sirudi tena. Huku kuna watu wameniteka, wa Rwanda wameniteka shekhe. Wewe ukadhani ya kauli unasema burudani nje ndani ina maana.
Sawa sawa.
Burudani hapa tayari, bado ya nje sasa.
Ya uwanja.
Ya nje ya uwanja. Ndio unaenda kufuata mtoto, unamwambia tu Mungu kakupa uzuri, wewe kakupendelea. You are very beautiful, nani wa kukufikia? Vimacho vyako goroli ni vile ukilembua. Nimekupata Mrwanda na kwako nimeshaganda. Safi kabisa.
Burudani.
Burudani.
Watu mna enjoy, hamna kurudi.
Tazama miela ninayotunzwa. Tazama miela ninayotunzwa.
Yaani hapo kuna mchanganyiko hela za Tanzania, hela za Rwanda.
Brother, mimi nikienda Tanzania nainunua Simba. Namnunua hizi hela nilizotunzwa, hizi hela nilizotunzwa. Naenda Tanzania nainunua Simba, naiajiri, alafu naibadilisha inakuwa Yanga Princess.
Thamani yake kiasi gani? Kwani Simba thamani? Maana hapa nimeona, ngoja kwanza, nimeona hapa 10,000 ya Tanzania.
Hii 10,000 ya Tanzania.
Nimeona 5,000 hii 5,000 ya Rwanda. Hii 10,000 ya Tanzania na hii ni 2,000 ya Rwanda. Hii hela inatosha kuinunua Simba?
Brother, sasa Simba ina thamani. Brother, subiri nikwambie kitu.
Ya.
Subiri nikwambie kitu.
Unaona hii tasbihi yangu ninayoimiliki? Hii tasbihi yangu ninayoimiliki, unaimiliki, unainunua Simba, unaidhamini miaka bilioni 5. Miaka bilioni 5 hii tasbihi.
Ukichukua Ukichukua Simba
Hii pete yangu unaiona? Hii pete yangu unaiona? Unaiona?
Pete zile zinatengenezwa.
Naibadilisha ile timu.
Ukinunua Simba unafanyaje?
Naibadilisha ile timu, naita Yanga Princess. Alafu mimi nilivyokuwa na jeuri ya pesa, naweza nikamnunua Mo.
Umefika mbali Fumau.
Nakwambia.
Umefika mbali. Kila la safari njema.
Subiri. Amina.
Kila la Fumau.
Naam.
Umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana Fumau. Ndio unavyoondoka hivyo. Safari iwe njema kaka. Unasema unamnunua Mo? Wewe Umnunue Mo Dewji?
Naenda kumnunua Mo. Naenda kumnunua Mo.
Tajiri kula mabasi. Safari njema kaka.
Subiri kwanza.
Umefika mbali.
Subiri.
Umeenda mbali sana kaka. Kaka umeenda mbali.
Mulika.
Umnunue Mo.
Mputa. Chukua. Chukua mputa. Chukua.
5,000.
Chukua. Chukua.
Nyingine.
Chukua tena. Chukua tena.
Bana wewe.
Chukua tena.
Bana wewe.
Chukua tena. Wewe unakuwaje mshairi afu unakuwa nini? Kisugu, wakiwa mashabiki wa Simba wote ndo miakili haina, alafu inakuwaje unajua? Pesa hawana, unaongea na Kisugu, Kisugu ana hela. Chukua pesa. Chukua hizi za Oman. Chukua. Baba chukua. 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 Mpe. Chukua. Kaka chukua. Kaka chukua.
Kuna nyingine baada ya hizi?
Mputa. Mputa. Chukua.
Nyingine hizo.
Chukua. Na waleti chukua, ondoka.
Nibebe hizi.
Chukua. Msitaki.
Unaondoka?
Yanga.
Watakunasa ujue.
Nani aninasa?
Utakamatwa na vitu vya watu ulipa ndugu.
Nani? Nani?
Kila la heri.
Sasa hivi naenda hii pesa hii umeona nimekupa nimebaki na hela ndogo naenda kuinunua Simba. Dunduka.
Hiyo kidogo.
Bye bye. Inshallah amina.
Mimi sipendi utani kwenye mambo serious.
Bora bora gari langu range linasubiri eti bora bora mimi kupanda bora bora. Sasa si range.
Sijui imekuwaje.
Tunashangaa.
Safari njema.
Inshallah.
Ufike salama.
Inshallah.
Haya.